Dozen Selection.
Mwaka huu bwana, kwenye mirabaha umeongoza kutokea Konde Gang, lakini kwenye tuzo za muziki hauko nominees kwa jina lako.
Yeah. Kuoni. Yeah. Yeah.
Umejisikiaje kuto kuwepo kwenye tuzo, lakini kwenye mirabaha ndo msanii uliopiga hela nyingi kutokea Konde Gang?
Kwanza niseme naishukuru serikali kwa sababu kwa upande mwingine imeniona, kwa upande mwingine kazi yangu imeonekana kwa upande mwingine. So sijajua huku wameangalia vigezo gani. Kwa sababu mimi nizidi kuishukuru serikali kwa sababu inawapa nafasi watu wengine pia. Yes. So Ibraah ni msanii ambaye kila siku anakuwa, kila siku anabadilika na kila siku unapotoa kitu kinakuwa kitu cha tofauti zaidi. So kitu cha tofauti pia kinahitaji muda mrefu kupata kitu kizuri cha watu wakikiona wajue kabisa kwamba msanii wetu alikaa muda mrefu hajatoa kazi. So wategemee vitu vizuri.
Muonekano,
Mimi napenda tu kuvaa nguo nyeusi sana. Hata ukifuatilia pia maisha yangu napenda sana nguo nyeusi kuliko nguo nyingine yoyote.
rangi ya nguo nyeusi kwako inamaanisha nini?
Naipenda tu. Yeah. Sisi ni wanasemaga sisi ni vioo vya jamii, right? Kuna watu wengine wanatamani kukuona lakini hawana uwezo huo wa kuja kukuona. So inanifunza vitu vingi kwamba baadaye na mimi inabidi nije kufanya vitu kama hivi ili na mimi nipate nafasi ya kufurahi na watu wengine ambao hawawezi kuniona kwa wakati ambao wao wanahitaji. Sio kila lazima kitu unachokifanya kila mtu ajue, kwa sababu vitu vingine ni private, ni vitu ambavyo vinahusu maisha yangu tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tattoo inahusu maisha yako tu. Lakini umeamua kutuonyesha, umechora shingoni. It means unataka watu waone.
Yes. Of course nimechora shingoni. Kwa hiyo ukiona wewe ona kama mtu mwingine alivyoona pia.
Inamaanisha nini kwako?
Siwezi kukwambia kwa sababu ni private, ni maisha yangu mimi binafsi. Stories ziache ziendelee kuwa nyingi kwa sababu ndo watu wanavyohitaji waone story na wazifuatilie wajue kwamba story inahusu nini. Yeah.
Kuna watu wanasema haja deserve. Je, kwa hiyo mtazamo wako na wewe ambavyo unajua?
Sasa ni kwa mtazamo wa watu tofauti. Kila mtu ana mtazamo wake. Mtazamo wangu mimi uache ubaki kichwani kwangu.